Ni penzi linatesa moyo wangu, tatizo ni penzi linaumiza moyo wangu. Usiku silali, kila siku na mawazo, sigara nazo navuta kweli kweli. Haki ya Mungu nimechanganyikiwa na penzi, kaka naye anahitaji na mimi pia ninahitaji.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Aha, kulikoni? Kulikoni?
Yaani kaka,
Hebu niambie, mbona unasema yaani kaka, kuna nini? Nipo hapa kukusikiliza.
Kuna vitu vinanichanganya kuhusu huyo mdogo wako Grace.
Huyu mdogo wangu ana shida gani tena?
Huyo huyo mdogo wako analeta wanaume humu ndani,
Ah, si nilisema, yaani nyinyi watoto nyinyi, kwamba hebu rudia,
analeta wanaume humu ndani.
Una uhakika
100%.
Suzi,
Bei.
kama una uhakika kwamba analeta wanaume humu ndani, ina maana hii nyumba mimi nimejenga kwa ajili ya wanaume humu au nyinyi ndio mnaishi humu? Hmm?
Hata mimi kaka nilishangaa kweli kumuona huyo mdogo wako kaleta mwanaume humu ndani.
Niliwaambia tabia mmebadilisha. Wewe unarudi usiku, yeye naye anarudi muda anaotaka. Umeona sasa hivi? Ehe, ni wa wapi kwanza hapo? Hebu niambie.
Ni yule kijana wa kwa hapo kwa Rashidi.
Ah, yule Rashidi anapenda kahawa kabisa yule mzee pale.
Eh, yule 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 kijana mweupe mweupe yule anapenda kuvaa jezi la Yanga.
Ah, sawa. Kwa hiyo sasa ningependa uniitie huyo Grace, maanake hii tabia sipendi, lakini kama umeniambia hili swala ni la uhakika, usije ukanidanganya,
Ni kweli, ni kweli kabisa kaka.
maanake mimi natumia gharama nyingi sana hapa, halafu mambo yanaendelea.
Ni kweli, ndio maana nimeamua nikwambie, nimechoka kuvumilia kabisa matendo ya mdogo wako. Nimechoka.
Haya, wewe mwambie namuita,
Sawa.
umesikia? Mwambie namuita, namuhitaji.
Haya.
Anko, hebu njoo hapa kwanza, muite na ndugu yako humo mje hapo. Fanyeni haraka.
We Grace, ausikii nakuita? Wewe njoo. Njoo naita na kaka. Unaita humo ndani.
Shida gani?
Sijui.
Kaka unaniita?
Aha, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje pale.
Hebu kaa hapa, kaa hapa. Kaa. Mbona unakaa kwa uoga? Kaa hapa vizuri.
Eh, jamani kaka.
Ah, sio jamani. Aha. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje pale.
Mbona nimepita hapo nje mimi sijakuona?
Kaka, nilikuwa nachezea simu pale nje jamani.
Ah, unachezea simu.
Eh.
Aha. Hebu napenda unieleze kuna mambo gani yanatokea hapa nyumbani yanayokuhusu wewe?
Mambo gani sasa kaka?
Wewe nieleze, kuna nini huwa kinaendelea nikiondoka nikienda kazini, halafu wewe unajipata hapa nyumbani umebaki, halafu baadaye kuna vitu vinatokea hapa nyumbani. Naomba uniweke wazi, kama kuna watu wanakujaga hapa nyumbani mimi sijui ujio wao, naomba unieleze kuanzia mwanzo hadi mwisho, usinidanganye.
Kaka, sasa mbona hamna kaka?
Ah, nieleze, huwa kuna nani anakuja hapa nyumbani nikiwa nimeondoka, nipo kazini?
Kaka hamna.
Wewe zungumza tena, utoe sauti kabisa nikusikie vizuri, manake ukianza kunidanganya danganya chenga chenga nyingi kama sungura, Utaona. Zungumza.
Au kuna kijana tu mmoja aga anakujaga. Alikuja siku moja tu kaka.
Kijana wa wapi huyo?
Kwa Rashidi.
Kwa Rashidi?
Eh? Maana kila siku ugomvi ugomvi. Sio kwa mkubwa, sio kwa mdogo, amuelewani. Sasa shida nini? Hebu naomba sasa leo niambie kisa, yani shida kubwa ni nini? Au ndo yule Grace wenu ambaye anamchanganya changanya, sio anawachanganya, sio anawafanya fanyaje? Kwanza mwanamke mwenyewe hata eleweki.
Mjomba, zungumza maneno yote, lakini usiguse kwa Grace kwa kwamba hivi.
Yaani wewe inaonekana hauna adabu sana ndogo. Unaona mjomba, yaani huyu muda wote inaonekana anajeuri. Nikimpiga mimi mjomba, unaanza kulalamika, unasema kwamba mdogo wangu unamuonea, lakini hana adabu huyu. Kila siku tunaongea hapa, nimwambie akae mbali na Grace, lakini hataki kunielewa. Nitakachomfanya mjomba atakijua mwenyewe.
Natamani nikijue, ingekuwa vizuri nikijue sasa hivi hapa. Hey.
Hivi nyie watoto mna shida gani kwanza? Au wewe Grace amekuloga?
Mjomba.
Eh? Amekuloga au?
Sitaki kulogwa na mapenzi, lakini huyu wenda ndo amemloga Grace. Sasa mtu ana force kumpenda mtu, lakini mtu hampendi. Ushawahi kuona wewe mtu hakupendi lakini una force akupende? Ushawahi kuiona hiyo anko? Mtu hampendi lakini anamforce.
Unaolewa na mtu ambaye ni maskini? Balaa gani hili unataka kulileta hapa? Huyo ni maskini, mimi siwezi kuruhusu kuolewa na huyo mtu. Eh? Mzee Rashidi huyo kila siku anashinda kwenye kahawa ile.
Nani kaka, si mbali ni kutatu jamani.
Wewe mimi nimeshakwambia wale ni maskini, siwezi nikaruhusu mimi watu waje hapa kuoa binti ambaye ni wa familia ya kitajiri. Hata siku hii wale ni maskini. Ina maana kwa akili yako wewe imekudanganya kwamba umemuelewa sana yule kijana.
Kama mimi nampenda.
Unampenda vipi wewe?
Kaka, nampenda sasa.
Nini ni nini? Mambo mengi ya nini sasa?
Sikia.
Mjomba, mjomba, mbona umeondoka tena? Sasa mimi nakupambania afu unaondoka hivi hivi. Sasa nini sasa hichi?
Mwacha aende.
Uliyesoma mimi nimewasomesha kwa gharama hapa, alafu unaolewa na mtu maskini kabisa.
Kaka jamani. Kaka mimi nampenda.
Unampenda?
Nampenda mimi.
Badala ya kupenda hata wazazi wako unatumia pesa ovyo. Kakwambiaje kwanza huyo?
Atanioa.
Kwa kazi ipi? Mimi sitaki mambo kama hayo. Sitaki nisikie kabisa. Hata sui. Mwambie na mwenzako huyo. Mwambie na mwenzako huyo kichwa ngumu ajirekebishe. Mimi sitaki kuolewa kwenye familia maskini. Umenielewa? Watu wanaolewa huko Katoro, wapi, Mwanza, Nairobi, wanaolewa kwa fedha nyingi, bilioni. Unazijua bilioni? Leo hii wewe unaolewa kwa familia tu ya hivi hivi. Eh? Familia hiyo maskini bana, hawana kazi ya kufanya. Familia hiyo maskini hawana hata kazi ya kufanya. Umenielewa? Mwambie na huyo jamaa yako ajichunge sana.